Mitaa na watendaji, msome taarifa za mapato na matumizi. Nishapokea kero nyingi sana kwenye ngazi ya halmashauri kwamba wenyeviti wangu na watendaji wangu hawasomi taarifa za mapato na matumizi, na imefikia wakati wenyeviti wamekuwa wanagomea, yani wanagoma kabisa kuitisha mikutano ya mapato na matumizi. Wenyeviti, naamini mnafahamu wajibu wenu. Nyinyi ndio waitishaji wakuu wa ile mikutano ya kusoma mapato na matumizi. Sasa sheria pia ziko wazi, mara tatu mfululizo kama hujasoma taarifa ya mapato na matumizi unakuwa umepoteza sifa ya kuwa mwenyekiti. Sasa tusije tukasimamia sheria tukaanza kupunguzana. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hilo. Lakini jambo la pili, tuna zoezi tunaendelea nalo la usajili wa watoto chini ya miaka 5 wale waliozaliwa kwa ajili ya kupata vyeti vya kuzaliwa ambavyo ni bure, na matangazo yalishapita maeneo mengi sana. Niwaombe nyinyi, lakini kupitia wananchi ambao mmewaacha huko majumbani, muwahamasishe waende wakafanya utaratibu wa kuwapatia watoto wao vyeti vya kuzaliwa ambavyo vinatolewa bure kimsingi. Sawa jamani? Lingine, kuna zoezi tunaendelea nalo halmashauri ya mji, zoezi la kutoa chanjo ya homa ya ini. Umeshasikia chanjo ya homa ya ini? Chanjo ya homa ya ini ni kali, ni bora ukapata virusi vya ukimwi, utakunywa dawa utaishi, lakini homa ya ini ikikupata huwezi kuishi. Hii chanjo nafikiri gharama yake ni 30,000 tu kwa ujumla, inatolewa kwa awamu awamu kwa miezi, lakini gharama zake zote ni 30,000. Sisi wengine, mimi na wakuu wangu wa idara, kwa asilimia kubwa tumeshapata hiyo chanjo. Kwa hiyo tuwaombe na nyinyi kwa nafasi zenu mkapate kwa ajili ya kujikinga. Na chanjo ya homa ya ini ukisoma kitaalamu inasababishwa zaidi au inaambukizwa kutokana na kufanya ngono zembe au kufanya mapenzi. Sasa unaweza ukakosa virusi vya ukimwi lakini ukapata homa ya ini. Na homa ya ini ukiipata uponi, lazima ufe. Lakini uzuri kwamba homa ya ini yenyewe ina chanjo. Kwa hiyo ukichanja, hata ikitokea umekutana kimwili na mtu mwenye maambukizi ya homa ya ini, huwezi kupata, huwezi kuambukizwa. Sawa jamani? Lakini kingine ni waombe wanakamati wote kwa ujumla, tukafanye kazi ili tuhakikishe miradi yetu ambayo tunaisimamia inafikia mwisho na hatimaye iweze kutumika. Miradi ya shule, madarasa, kuna miradi mingine ya nyumba za walimu. Tujitahidi kama ni madarasa, watoto wetu waanze kutumia yale madarasa. Sawa jamani? Maana kwa ile miradi pakeji yake ni ujenzi pamoja na kununua na madawati humo ndani kwenye hela hiyo hiyo. Kwa hiyo tukimaliza mapema tutapunguza sana msongamano wa wanafunzi kwenye kurundikana kwenye darasa moja. Itasaidia kwa ajili ya kuongeza kiwango cha elimu kwenye kata yetu. Lakini kuna swala lingine pia aliuliza shehe wangu hapa. No, aliuliza mjumbe mmoja wapo hapo kwamba zile fedha baada ya kujenga kwenye kituo cha afya zinabaki huku Kingale au zinarudishwa wilayani. Fedha zote ambazo zimeletwa kwenye mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Kingale na miradi mingine zitabaki kwenye usimamizi wa serikali ya kata na serikali za mitaa, lakini sio kwa maana zitabaki zitumike, zitatumika kwa shughuli nyingine za kuboresha. Mfano, kituo cha afya kuna mambo mengi yanatakiwa yafanyike. Mmesikia amezungumzia mganga mkuu, wananchi wanatakiwa wahusike sana kuchangia kwenye kujenga ile pump house, sio kama tena power house, yes, power house, kile kijumba ambacho ndani wanaweka mitambo ya umeme pamoja na transformer. Chenchi ikipatikana, kama miradi yetu imejitosheleza, tutatumia hizo hizo, wananchi watapumua. Lakini pia tuna ujenzi wa incinerator, kichomeo cha taka. Unajua ile hospitali ni kubwa, kuna takataka za kila aina zitakuwa zinatupwa. Sasa chenchi ikibaki, pia tutalazimika kujenga incinerator, kile kichomeo cha taka, kwa kutumia hela hizo hizo. Kwa hiyo hakuna hela ambayo itabaki ili watu wagawane wale, zitabaki ili ziendeleze miradi mingine ndani ya kituo chetu. Si kama tunaelewana?
Amezungumzia mjumbe mmoja kwamba baadhi ya vifaa vipo especially hapa Dilai kwa ajili ya kuendeleza miradi. Wengine wameshajibia. Vifaa vilivyopo tuvitumie, ndio fursa. Si ndivyo jamani? Vikikaa muda mrefu vitapotea. Kama mchanga ukikaa muda mrefu, mvua zikija inabeba ule mchanga, lakini pia na majani yanaota juu. Mawe pia yakikaa muda mrefu nayo mengine yanazama kadri ya mvua inavyozidi kunyesha. Lakini pia mnaweza mkaleta wadudu wa hatari kama manyoka. Lakini mawe yakiwepo, mchanga ukiwepo, kutumika, maisha yanaenda. Lakini kwa swala la mwisho la ndugu yangu hapa la kusema kwamba kata ya Kingale sasa imekuwa kubwa, kama inawezekana imegwe. Siku zote naamini tutakuwa tumemsikia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alishasema na amekuwa anasema, na mpaka juzi kwenye vyombo vya habari amesema hayupo tayari kwa ajili ya kuanzisha maeneo mapya ya utawala. Hayupo tayari kwa sababu maeneo mengi ya utawala ukianzisha ni unaongezea gharama serikali. Ukianzisha eneo utatakiwa upeleke madiwani, utatakiwa upeleke wenye viti, upeleke watendaji, ujenge shule, ujenge sijui zahanati na vitu vingine vyote ambavyo ni vya msingi. Sasa kwa upande fulani hizo ni gharama. Kwa awamu yake yeye hii ya tano, na ninaamini atakwenda mpaka awamu ya sita, hayuko tayari kuanzisha maeneo mapya ya utawala. Amesema mpaka atakumaliza yeye utawala wake, kiongozi mwingine ambaye atakuja ndio ataanzisha maeneo mapya ya utawala. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuvumilia. Kama watu wanatafuta tafuta nafasi za kugombea, muda ukifika mtachuana humo. Sisi ndio wasimamizi wa uchaguzi bwana. Muda ukifika tukipuliza kipenga, mtapambana humo humo, atakayeshinda basi. Lakini naamini kabisa jembe hili litaendelea kutawala hapa Kingale. Hivi kutakuwa na mpinzani.
Na wajumbe wangu wa ODC, viongozi wetu wa dini, wajumbe wa kamati zote, kwa kikao kizuri. Na mimi niahidi mkurugenzi pamoja na timu yako nitaendelea na mpango huu wa kuweza kukutanisha wakuu wa idara ama ofisi yako ya mkurugenzi, basi na hizi kamati ama na viongozi wote walioko katika kata yetu sisi kwa ajili ya kuondoa zile changamoto ndogo ndogo, na hiyo sasa mwisho wa siku tunaweza kuijenga kata vizuri, lakini tukawa na ufafanuzi na upana wa kutosha wa namna ipi serikali inavyofanya kazi na watu wake. Na jambo hili kama alivyosema mchungaji, tunapolipokea na sisi wakati mwingine tulifikishe kule kwa wananchi chini, kwa tuende kwa mtiririko ule ule. Tukishalipokea likiongelewa DC kama leo tunavyoongelewa namna hii, basi liende chini kule na kwa wananchi, kwa maana mikutano kwa wananchi na wenyewe waweze kufahamishwa hivyo. Nafikiri nilianza hata kwenye kikao cha kamati ya ujenzi wa kituo cha afya, nilijaribu kuyafanya haya pia na kuwakutanisha mafundi, lakini mkurugenzi pamoja na hawa wataalamu, ili mwisho wa siku kuwekana sawa, mpaka tukaweka kila Jumamosi tuwe na kikao cha kuweza kupata zile taarifa za kila wakati na kuweza kujua kituo kinaendeleaje, lakini changamoto zipo na namna ipi tuzitatue. Kwa hili nitaendelea nalo. Otherwise, nipende kuwashukuru kwa uvumilivu mlionao, mlioonyesha katika kikao hiki, lakini pamoja na zile kero ambazo mmezitoa, lakini na majibu ambayo yametolewa pia nishukuru kwa wataalamu pamoja na mkurugenzi, yametupa mwanga wa kutosha. Sasa huku tunakokwenda tunaenda kufanya kazi kwa ufanisi kwa mujibu wa taratibu kama jinsi ambavyo zimeelekezwa. Lakini na pale ambapo nitawaomba wajumbe wa kamati, pale ambapo inawezekana sikuelewa kwa siku ya leo, lakini kesho nataka nifanye jambo, basi haraka niweze kuwasiliana ili angalau niweze kufanya kwa usahihi zaidi na kwa wakati, ili tuweze kwenda, ili tuweze kumaliza miradi yetu kwa wakati na kwa ubora ambao unahitajika. Kwa hiyo kwa maneno haya sasa napenda niwashukuru na napenda nitamke rasmi basi kikao cha leo nimekifunga. Niwatakie kila laheri mnaporudi majumbani. Basi Mwenyezi Mungu awatangulie. Asanteni sana.
Mimi naitwa Shabani S. Mdonko, mwenyekiti wa mtaa wa Kingale. Niko tayari kutekeleza yale yaliyotolewa na mkurugenzi. Nitayafanyia kazi baada ya mtendaji wangu kurudi katika hali ya homa aliyonayo. Nitakuwa nimetekeleza shughuli hizo, na huenda ikawa mwezi wa 4 huu kabla ya tarehe 15 taarifa ya mapato na matumizi itakuwa imefika halmashauri.